Huduma za matibabu zilitatizika katika hospitali kadhaa za umma humu nchini baada ya madaktari kuanza rasmi mgomo wao hii leo. Katika kaunti za Mombasa na Meru, baadhi ya wagonjwa walirejea nyumbani kwa kukosa huduma katika hospitali za umma. Hata hivyo, kaunti nyingine ziliendelea kutoa huduma kama kawaida, huku muungano wa madaktari nchini KMPDU ukiapa kuendelea na mgomo hadi pale serikali itatimiza matakwa yao. Laura Otieno anatuanzishia taarifa zetu.
Alhamisi asubuhi katika hospitali ya rufaa ya Kisumu, watoto wanapokea chanjo kama kawaida. Katika chumba hiki cha wagonjwa, majina ya madaktari walio kwenye zamu yameandikwa hapa, huku usimamizi wa hospitali hii ukisema shughuli zinaendelea kama kawaida.
Then nilikuja hiyo date 8 nikiangalia na hii ya from jana iko tofauti, but wanakuja kidogo na wenye wanakuja kidogo hao wanatreat watu vizuri, si ati wa treat.
Hata hivyo, katika kaunti za Meru, Nyeri, Nakuru na Mombasa, taswira ilikuwa tofauti. Wagonjwa waliohitaji huduma za wataalamu walikosa usaidizi kufuatia mgomo huo wa madaktari.
Tulikuwa tumeambiwa tukuje admission aende theater kesho. Jana wakatupigia simu wakatueleza tukuje leo. Kufika wanatuambia hawawezi mhudumia leo because daktari wako on strike.
Na sijapata matibabu na kama hivyo ilivyokuwa, kwa sababu kila ofisi unayoingia upati mwelekeo, ofisi unayoingia upati mwelekeo, yani huduma kama zimesita.
Siku hiyo ingine tulikuwa tunatibiwa vizuri, lakini saa hii hatutibiwi. Na kijana yangu alivunjika mguu, hiyo mguu inaanza kuoza. Saa mimi nashindwa hii, nikirudi nyumbani na huyo kijana, saa shida itakuwa mingi.
Mahakama ya Juu hapo jana ilisitisha mgomo wa madaktari na kuiagiza Wizara ya Leba kuitisha mkutano wa maridhiano kufikia tarehe ya leo.
We are hopeful that the union leadership and the government will engage and come up with a solution so that each party is comfortable for the benefit of all Kenyans.
Muungano wa madaktari uliilaumu serikali kwa kupuuza matakwa yao kama walivyokubaliana katika mkataba uliotiwa saini mwaka 2017. Kaunti zingine ambazo zilishiriki mgomo ni pamoja na Kisii, Kakamega na Bungoma. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.